بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. نبدأ مستعينين بالله. باب ما جاء في شعر رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Huu ni mlango wa tatu kwenye kitabu hiki الشمائل المحمدية. باب ما جاء في شعر رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Chukua na hiyo na hizi pia,
Hii nimeagizo tu.
chukua na hizi pia. Babu ma jaa fi sha'ri rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yale yaliyopokelewa kuhusiana na nywele za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na nywele zinazokusudiwa hapa ni nywele za kichwa, na hadithi zote zilizopo katika mlango huu zinazungumzia nywele hizo. Zinaitwa sha'run bisukuni al-ain, kwa aini yenye sakna kama ilivyo, wa aidan zinaitwa sha'arun kwa bifathi al-ain, kwa aini yenye fatha. Unaweza ukasema sha'run ni nywele na sha'arun kadhalika nywele. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alijaaliwa nywele, katika urefu wa nywele alijaaliwa, na tumeeleza kwenye baadhi ya vikao vilivyotangulia kwamba nywele zake zilikuwa zinarefuka mpaka zinagusa masikio, mara nyingine zinarefuka mpaka zinavuka masikio, na pia hurefuka mpaka zikawa zinagusa mabega yake. Kwa hiyo hadithi tutakazoziona zinazozungumzia urefu wa nywele za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam zinaeleza utofauti huo, na huku kutofautiana katika urefu wa nywele za Mtume alayhi salatu wassalam ni dhimujibil hal, kwa mujibu wa hali. Mara nyingine hata sisi unaponyoa kuna wakati nywele zinakuwa ziko hatua fulani zinaongezeka, inawezekana ukapunguza zikapungua. Ndio maana anasema Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala kwenye kitabu chake Al-Bidaya wa Nihaya, wala munafata baina al-halain, wala munafata baina al-halain, fa inna ash-sha'ra taratan yatul wa taratan yakhsuru. Utofauti wa maelezo ya masahaba kuhusiana na urefu wa nywele za Mtume kwamba mara zinafika kwenye masikio, mara nyingine zinafika kwenye mabega. Anasema hii ni kawaida ya nywele, kuna wakati zinakuwa fupi na kuna wakati zinarefuka. Fakullun haka bihasabi ma raa. Kwa hiyo kila mmoja katika masahaba walioelezea urefu wa nywele za Mtume kwamba labda nimeziona zimefika hapa, mwingine ameziona zaidi ya hapa. Fakullun haka bihasabi ma raa, kila mmoja ameelezea kwa mujibu wa vile alivyoona. Wa hadha huwa as-sahih. Hadithi nyingi zinazozungumzia nywele za Mtume zinazungumzia urefu wake. Kwa hiyo hapa kuna kuja masala, hal italatu sha'ri sunna? Je, kurefusha nywele ni sunna? Ukaziacha nywele zako na mpaka zikawa zinagusa mabega huku kama inawezekana, maana hizi za kwetu zinaenda juu tu, hizi hazirudi chini. Lakini tujalie umeacha manywele mengi, je, kufuga manywele nako ni sunna? Taban Mtume alikuwa na nywele sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Je, kufuga nywele ni sunna? Ili sasa iwe kinyume chake bid'a, limaana kuto kufuga itakuwa bid'a, kama kufuga nywele itakuwa sunna. Tayib, ma huwa aljawabu fi hadha? Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen alayhi rahmatullahi ta'ala aliwahi kuulizwa hili swali kwamba je, kurefusha nywele kwa maana kufuga mpaka Zikawa ndefu ni sunna? Akasema hivi, italatu sha'ri rasi laysa min as-sunnah, kufuga nywele za kichwa mpaka zikawa ndefu si katika sunna. Kwa lugha fupi tunasema kurefusha, kwa maana hiyo hiyo kufuga mpaka zikawa ndefu. Italatu sha'ri rasi laysa min as-sunnah, kufuga nywele mpaka zikawa ndefu, nywele za kichwa si katika sunna. Kwa nini? Qala lianna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam ittakhadhahu haythu an-nas fi dhalika alwaqt yattakhidhuna, sababu mtume alifuga wakati ule na ilikuwa kufuga kwa watu wengine ni kawaida. Yaani kwa Waarabu wakati ule ilikuwa kuacha nywele za kichwa mpaka zikawa ndefu ilikuwa ni hali ya kawaida. Kwa hiyo mtume kama mwanajamii naye pia alikuwa anafuga nywele zake. Walihadha anasema kufuga nywele si sunna bali ni ada, na ndiyo maana lamma raa sallallahu alayhi wa alihi wasallam sabiyan halaqa ba'd sha'ri ra'sihi wa taraka al-ba'd, Mtume alipomuona kijana sallallahu alayhi wa alihi wasallam amenyoa baadhi ya nywele za kichwa chake akaacha nyingine, amenyoa kiduku kwa lugha ya kisasa, alimwambia zinyoe zote au ziache zote. Walau kana sunnatan la amarahu biibqaihi, na lau ingelikuwa sunna ingemwambia usizinyoe, ziache zikue mpaka zifikie hatua fulani. Kwa hiyo nywele ulizojaaliwa, sawaan unapenda kunyoa au unapenda kufuga, kilichopo ukiwa na nywele basi uzitunze nywele zako, Uzisafishe nywele zako. Fal amru ada, kwa hiyo jambo hili ni jambo la kiada. Mwenye kufuga nywele afuge kama watu wanafanya hivyo katika jamii yake, na mwenye kunyoa kadhalika anyoe. Lakini yule aliyejaaliwa nywele basi angalau azijali nywele zake na azitunze nywele zake kama alivyokuwa anafanya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Baada ya mlango huu utakuja mlango mwingine unazungumzia jinsi gani Mtume alivyokuwa anazitunza nywele zake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wanachuoni wametoa angalizo. Angalizo lenyewe kwenye kufuga ndevu, kwenye kufuga nywele au kunyoa nywele. Wanasema ikiwa kufuga ni ada ya wale wasiokuwa Waislamu mpaka imekuwa nembo yao, basi si vyema kuzifuga nywele zikafanana na watu hao, bali mtu aziweke nywele zake kwa mujibu wa mazoea ya watu wa jamii yake. Yani sisi imekuwa kawaida mtu ukifuga hata unafuga kiasi, sio nywele za kutiisha. Ukinyoa pia unanyoa kistaarabu. Kwa hiyo tuendane na vile ambavyo jamii yetu inakwenda, madamu si namna ambayo imekatazwa na sheria. Babu ma jaa fi sha'ri Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mlango unaozungumzia yale yaliyopokelewa kuhusiana na nywele za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi ya kwanza katika mlango, qala hadathana Ali ibn Hujr qala akhbarana Ismail ibn Ibrahim qala an Humayd qala an Anas ibn Malik qala kana sha'ru Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam ila nisfi udhunayhi, rawahu Muslim والنسائي والترمذي. Hadithi ya kwanza katika mlango imepokelewa na Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu, wa qad sabaqat tarjamatuhu, na tulishamzungumzia Anas ibn Malik ni nani na tukayataja yale yanayomhusu. Qal, amesema radiyallahu ta'ala anhu, kana sha'ru rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, zilikuwa nywele za mtume alayhi salatu wassalam, nywele za kichwani, ila nisfi udhunaihi, zinafika nusu ya masikio yake. Na tumesema nywele za aina hii zinaitwa wafra. Nywele kwa mujibu wa urefu zimegawanywa takriban sehemu tatu. Sehemu ya kwanza alwafra, na nywele ambazo zinaitwa alwafra ni zile ambazo zinagusa masikio. Sehemu ya pili alimma. Alimma katika nywele ni zile ambazo zimevuka masikio. Sehemu ya tatu Aljumma, na jumma katika nywele ni zile ambazo zinaanza kupiga katika nini? Katika mabega. Kwa hiyo zilikuwa nywele za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ila nisfi udhunaihi, ay yablughu nisfa udhunaihi. Mara nyingine zinakuwa ndefu mpaka zinafika nusu ya masikio ya Mtume alayhi salatu wassalam, bimaana zinagusa masikio. Na hii kama tulivyoeleza ni hali miongoni mwa hali alizokuwa anazipitia Mtume alayhi salatu wassalam katika ufugaji wa nywele zake. Mara nyingine zilikuwa zinafika hapo na mara nyingine zilikuwa zinaenda zaidi ya hapo. Qala hadathana Hannadu ibn Sari qala akhbarana Abdurrahman ibn Abi Zanad au Zinad qala an Hisham bin Urwa qala an abihi qala an Aisha radhiyallahu anha qalat كنت أغتسل أنا ورسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من إناء واحد وكان له شعر فوق الجمة ودون الوفرة. رواه أبو داود والترمذي وقال حسن صحيح. Hii ni hadithi ya pili katika mlango huu, inasimuliwa na Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, na huenda hii ikawa ndio mara ya kwanza tunaliona jina la Bi Aisha katika hadithi zilizoanza kutajwa kwenye kitabu hiki. Kwa hiyo tupate tarjama fupi ya Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha. Bi Aisha ni ummul mu'minin, ni mama katika mama wa waumini, yani ni mke wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na jina lake ni Aisha bintu Abi Bakr Siddiq, afdalu zawjati Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ba'da sayyidat Khadija, ni bora katika wake wa Mtume alayhi salatu wassalam, na taban baada ya Bi Khadija. Kunia yake ni Ummu Abdillah. Katika sifa zake alikuwa akipendwa mno na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Aliwahi kuulizwa Mtume alayhi salatu wassalam, ni nani unayempenda zaidi katika watu? Akasema Bi Aisha. Muulizaji akasema hapana, anakusudia katika wanaume. Akasema baba yake ambaye ni Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo katika sifa zake alikuwa anapendwa mno na Mtume alayhi salatu wassalam, lakini kadhalika alikuwa ni mwanamke msomi kiasi ya kwamba hata wanaume walikuwa wanakwenda kwake kutatua baadhi ya changamoto za kielimu anazozipata kwenye masail mbalimbali. Lakini alikuwa ni mwanamke zahida aliyeipa nyongo dunia, abida. Kadhalika alikuwa ni mcha Mungu muhsina, mwanamke mtenda wema na mpenda wema. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alimuoa katika mwezi wa Shawwal sana alula lilhijra, mwaka wa kwanza alipohamia Madina. Na hapa maana ya kuoa ni maana walianza kuishi kama mke na mume akiwa na miaka 9 takriban. Walam yatazawaj bikran ghairaha, na Bwana Mtume hajapatapo kumuoa mwanamke mwari ambaye hajawahi kuolewa tofauti na Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha. Aliishi baada ya kifo cha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam takriban miaka 40. Aliishi miaka 40 baada ya kifo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana Mtume anafariki alikuwa na wastani wa miaka 18. Kwa hiyo akaishi baadaye miaka 40, bi maana alifariki akiwa na umri takriban wa miaka 50 na 58. Na taban tunajua katika khasais za ummahatul mu'minin ni haramu wao kuolewa baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jumla ya hadithi alizozipokea ni 1210. Alifariki katika mji wa Madina, akazikwa katika makaburi ya Baqi', na swala ya jeneza aliyosaliwa Bi Aisha aliongozwa na Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Qalat, amesema Bi Aisha radhiyallahu anha, kuntu aghtasilu ana wa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam min ina'in wahid. Hawa ni mke na mume. Kwa hiyo anasema Bi Aisha, nilikuwa naoga mimi pamoja na Mtume alayhi salatu wassalam kwa kutumia chombo kimoja. Kama wanatumia chombo kimoja, maana yake si wako bafu moja, sawa sawa.
Na mara nyingine walikuwa wanang'ang'ania maji, yani min babi almulatafa walmudaaba. Kuntu aghtasilu ana wa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam min ina'in wahid, nilikuwa naoga mimi na Mtume alayhi salatu wassalam kwa kutumia chombo kimoja. Wa kana lahu sha'run, na bwana Mtume alikuwa ana nywele masha Allah, fawqa aljumma wa duna alwafra, fawqa aljumma wa duna alwafra. Anachokusudia ni kwamba nywele zake zilikuwa ni limma, majawaza shahmata aludhun, alikuwa na nywele ambazo katika urefu zimevuka mpaka masikio yake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hazikuwa zimefika kwenye mabega, hazikuwa zimeishia kwenye masikio, zimevuka ndewe za masikio lakini hazijafika kwenye mabega. Hadithi iliyopita tuliona kwamba nywele zilikuwa zimefika kwenye masikio, hii inasema zimevuka masikio kidogo, lakini hazijafika kwenye mabega. Ni hali katika hali ambazo Mtume alayhi salatu wassalam nywele zake mara nyingine zilikuwa zina muonekano huo. Hadithi hii ina faida kadhaa. Miongoni mwa hizo ni wasifu wa nywele za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika urefu, na kwamba zilikuwa zinarefuka mpaka zinakuwa limma, bimaana zinavuka ndewe za masikio yake mawili, lakini hazifiki kwenye mabega yake. Mara nyingine zilikuwa zina urefu huo. Lakini kadhalika miongoni mwa faida zilizo wazi, jawazul ghusli ma'a zawja. Hadithi inaonyesha inafaa mume kuoga na mkewe. Kinyume chake kadhalika inafaa mke kuoga na mumewe wakiwa kwenye bafu moja, na kama ni maji ya kukinga yakawa ni maji ambayo wameyaweka kwenye beseni moja. Alhadithu thalith قال حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا أبو قطن قال حدثنا شعبة قال عن أبي إسحاق قال عن البراء بن عازب قال كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم مربوعا بعيد ما بين المنكبين أو المنكبين وكانت جمته تضرب شحمة أذنيه. رواه البخاري ومسلم وأبو داود والترمذي. Hadithi ya tatu katika mlango inasimuliwa na Bara ibn Azib radhiallahu ta'ala anhu, waqad sabaqat tarjamatuhu, na tulishatangulia kumwelezea huyu bwana Bara ibn Azib radhiallahu ta'ala anhu. Anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam marbu'an, bwana mtume alikuwa ni mtu wa kati na kati, yani hakuwa mrefu ngongoti wala hakuwa mfupi mbirikimo, alikuwa wakati na kati. Ndiyo maana ya marbu'an, wasatan, laysa bitawili wala bilqasiri. Baida ma baina alminkibaini, mabega yake yameachana, hayakuwa yamekusanyana hivi kama mgonjwa wa muda mrefu, bali yalikuwa yametanuka. Na tukaeleza kwamba maumbile ya sampuli hii kwa mwanamme ni maumbile mazuri yaliyokamilika, na ndivyo alivyokuwa ameumbwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Qala wa kanat jummatuhu tadribu shahmata udhunaihi, wa kanat jummatuhu, na zilikuwa nywele zake, japo tumeeleza jumma ni nywele zinazofika kwenye mabega. Wa kanat jummatuhu tadribu shahmata udhunaihi, na zilikuwa nywele zake zinapiga ndewe za masikio yake. Bimaana alikuwa na nywele zilizorefuka zinafika kwenye mabega, lakini kadhalika zinagota kwenye masikio yake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Taban, kwa mujibu wa hizi hadithi tatu ni kama vile tumepata picha jinsi zilivyokuwa nywele za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maana yake ni kwamba katika hali ya kawaida nywele za Mtume alayhi salatu wassalam zilikuwa zinafika nusu ya masikio au zinagusa ndewe ya masikio, lakini zikirefuka Zinakuja chini ya hapo, zikirefuka zaidi zinafika mpaka kwenye mabega yake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo hata katika hali ya kuzipunguza nywele zake inawezekana anazipunguza mpaka zinafika sahizi hiyo, tofauti na ule upunguzaji wa ibada kama vile hija au mfano wake, kule inakuwa bora zaidi kunyoa kipara kabisa. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا وهب بن جرير بن حازم قال حدثني أبي قال عن قتادة قال قلت لأنس كيف كان شعر رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال لم يكن بالجعد ولا بالسبط كان يبلغ شعره شحمة أذنيه. رواه البخاري ومسلم والترمذي. Mpokeaji wa hadithi ni Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu, wa qad sabaqat tarjamatuhu, na tayari tulisha muelezea. Anasema radhiyallahu ta'ala anhu, lam yakun, baada ya kuulizwa zilikuwaje nywele za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Qatada anamuuliza Anas ibn Malik zilikuwaje nywele za Mtume alayhi salatu wassalam, akasema Anas ibn Malik lam yakun bilja'di wala bisabti, hakuwa na nywele kipilipili wala hakuwa na nywele zilizonyooka, nywele tambi. Lam yakun bilja'di, hakuwa kipilipili kama nywele zetu hizi, hata ukizifuga mwaka ziko hapo hapo tu. Kwa hiyo Bwana Mtume hakuwa na nywele hizo, wala bisabti, wala hakuwa na nywele tambi zile zilizonyoka kama mkia wa farasi. Nywele zake zilikuwaje? Ni mfano wa maboga boga, hazikuwa ngumu wala hazikuwa zimenyoka mfano wa tambi, bali zilikuwa zina matuta matuta, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tukasema hizi nywele zinaitwa nywele maboga, na nywele maboga pia zinaachana. Kuna yale maboga yaliyokolea boga hasa, yani zimeshikana shikana hivi, alafu kuna yale maboga ya kawaida ya mawimbi madogo. Ndivyo zilivyokuwa nywele za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Qala kana yablughu sha'ruhu shahmata udhunayhi, nywele zake mara nyingine zilikuwa zinafika kwenye ndewe za masikio yake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo hapa Anas ibn Malik ameeleza vitu viwili vinavyohusiana na nywele za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kitu cha kwanza, ulaini wa nywele za Mtume, alafu saizi ya urefu wa nywele za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haya ni maumbile. Bwana Mtume alikuwa Mwarabu, na Waarabu kawaida wana nywele laini, Sawa sawa. Na sisi wa Afrika katika hali ya kawaida nywele zetu ndo hao kina kipilipili. Kwa hiyo hapa tumeona nywele za Mtume hazikuwa ngumu wala hazikuwa tambi, maana zilikuwa laini za maboga. Kwa hiyo nao ukatoka hapa ukaenda kujitia kalkiti ili uwe na nywele za kisunna, hamna hicho kitu. Baki na nywele zako za kipilipili, zitunze, paka mafuta, chana vizuri. Kwa hiyo kitu cha kwanza kilichoelezwa na Anas ibn Malik ni ulaini wa nywele za Mtume alayhi salatu wassalam, na kitu cha pili ni saizi, urefu wa nywele za Mtume alayhi salatu wassalam. Na kama tulivyoeleza, wasimuliaji wameeleza takriban namna tatu walizoziona kwenye nywele za Mtume alayhi salatu wassalam, na huu tofauti unakuja kwa kuwa nywele ni kitu kinachokuwa na kinaweza kupunguzwa kadhalika. قال حدثنا محمد بن يحيى ابن أبي عمر المكي قال حدثنا سفيان بن عيينة عن ابن أبي نجيح قال عن مجاهد قال عن أم هاني بنت أبي طالب قالت قدم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم مكة قدمة وله أربع غدائر. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث صحيح. أم هاني bintu Abi Talib radhiallahu ta'ala anha ndiye msimuliaji wa habari hii, na hii ndiyo mara ya kwanza linakuja jina la huyu mama Ummu Hani bintu Abi Talib. Wamekhtalifiana katika uhalisia wa jina lake. Wapo waliosema anaitwa Atika, wengine wakasema anaitwa Fatima, lakini jina lililo mashuhuri ni Fakhita. Fakhita, Fakhita. Hivyo basi jina lake litakuwa ni Fakhita bintu Abi Talib ibn Abd al-Muttalib al-Hashimiyya al-Qurashiyya, maarufu kama Ummu Hani.
Ukhtu amiri almu'minin Ali ibn Abi Talib, ni dada yake huyu Ali ibn Abi Talib, wa bintu ammi nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ni mtoto wa baba mdogo wa Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo kwa Mtume anakuwa dada kwa baba mdogo, kama ambavyo Ali ibn Abi Talib ni kaka mdogo wa Mtume alayhi salatu wassalam, kadhalika Ummu Hani ni dada wa Mtume alayhi salatu wassalam kwa baba mdogo. Inasemekana Uislamu wake kidogo ulichelewa, alislimu mwaka uliofunguliwa mji wa Makka, na hadithi zake zilizopokelewa takriban ni hadithi 46. Katika hizo 46 ni pamoja na hii. Ummu Hani binti Abi Talib anasema qadima Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama Makkata, Bwana Mtume aliwahi kuja Makka, na inasemekana ujio huu ndio ujio ule wa kuja kuukomboa mji wa Makka, kuja kuufungua mji wa Makka, kuja kuuchukua mji wa Makka. Ilikuwa ni mwezi wa Ramadhan mwaka wa 8 min alhijrati an-nabawiyya, na Bwana Mtume alifikia pale kwa Ummu Hani bintul Ammi, na alipofikia pale alioga alayhi salatu wassalam, na alikuwa anastiriwa na Bi Fatima. Na Ummu Hani katika yale aliyoyaona ni pamoja na nywele za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini yeye aliziona katika muonekano tofauti. Ndio anaelezea huo muonekano hapa. Anasema qadima Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam Makkatan, Bwana Mtume aliwahi kuja Makka. Qadmatan e marratan, ni kama vile kusema Kiswahili aliwahi kuja mara moja. Walahu arba'u ghadaira, nilipoziangalia nywele zake nikaona ana matunguu manne au mikia minne, unaweza kusema hivyo, lakini ghadair ni matunguu, ni ule mkusanyiko wa nywele, na ili uweze kuzikusanya nywele pamoja ni lazima nywele hizo ziwe ndefu. Kwa hiyo hapa ashahid yametajwa matunguu, lakini kusudio ni kwamba Mtume alikuwa na nywele ndefu, ndio hizo ima zinafika kwenye masikio yake au zinafika kwenye mabega yake, kwa sababu nywele ili uweze kuzifunga ni pamoja na nywele hizo kuwa ndefu. Taban hili la Mtume alayhi salatu wasalam kuzifunga nywele zake katika matunguu manne au mafungu manne, wanasema ilikuwa ni hali ya dharura, labda pale ambapo urefu wa nywele kidogo unamshughulisha, anaweza kuzitengeneza mafungu manne katika hali ya dharura, lakini kwenye hali ya kawaida tutakuja kuona jinsi nywele zake alivyokuwa anazieka. Ndio maana tukasema kubwa zaidi hapa, zaidi ya kuelezwa kwamba alikuwa anazieka katika mafungu manne au matunguu manne, lakini ni ishara kwamba nywele za Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anazifuga mpaka zinakuwa ndefu kiasi ya kwamba unaweza kuzigawa kwenye mafungu manne. Angalia nywele hizi zetu kwa mfano, hayo mafungu unayatoaje hapa? Labda upige mistari, lakini nywele zikiwa ndefu unatengeneza mafungu manne, unayabana kabisa na yanabanika. قال حدثنا سويد بن نصر قال حدثنا عبد الله بن المبارك قال عن معمر قال عن ثابت البناني قال عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه أن شعر رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم كان إلى أنصاف أذنيه، رواه مسلم وأبو داود والترمذي. Hadithi hii inafanana na hadithi zilizopita kwamba nywele za Mtume alayhi salatu wasalam zilikuwa zinafika nusu ya masikio yake, na maelezo yameshatangulia, hivyo tunasonga mbele. قال حدثنا سويد بن نصر قال حدثنا عبد الله بن المبارك قال عن يونس ابن يزيد قال عن الزهري قال حدثنا عبيد الله ابن عبد الله بن عتبة قال عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم كان يسدل شعره، وكان المشركون يفرقون رؤوسهم، وكان أهل الكتاب يسدلون رؤوسهم، وكان يحب موافقة أهل الكتاب فيما لم يؤمر فيه بشيء. ثم فرق رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم رأسه، رواه البخاري wa Ahmad wa Abu Dawud wa An-Nasa'i wa Ibn Hibban wa At-Tirmidhi. Mpokeaji wa hadithi hii ni Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, waqad sabaqat tarjamatuhu, na tayari tulishamuelezea kwa mukhtasar. Anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasimulia Abdullah ibn Abbas kuwa Mtume alayhi salatu wassalam kana yusdilu sha'rahu. Yusdilu bi maana yursilu. Bwana Mtume alikuwa anaziacha nywele zake zinashuka chini bila kuzikunja kunja, zenyewe zilivyo, kama zinashuka kwa nyuma zinashuka tu moja kwa moja. Kwa hiyo Bwana Mtume kuna kipindi alikuwa anafanya hivyo, kana yusdilu sha'rahu bi maana yursilu ra'sa, anaziacha nywele zake ziteremke chini zenyewe. Wa kana almushrikuna yafriquna ru'usahum, lakini washirikina walikuwa wanatenganisha nywele zao. Bi maana gani? Wakitana labda nywele zao wanastana mafungu mawili, wanazigawa hapa katikati, fungu linakuja hivi kulia, jingine kushoto. Bwana Mtume mwanzo alikuwa anaziacha tu zinateremka kwa nyuma hivi, ndio isdal yusdil. Lakini washirikina kanu yafriquna ru'usahum, wanachana upande mmoja wanashusha hivi, upande mwingine wanashusha huku. Tunazo nywele za kushusha sisi? Hatuna za kushusha wala za kuachia. Walhamdulillahi ala ni'mati sha'r. Wa kana ahlul kitab, lakini upande wa pili ahlul kitab walikuwa yusdiluna ru'usahum, na wao pia wanashusha nywele zao, hawazitenganishi pande mbili, kama alivyokuwa anafanya Mtume. Wa kana yuhibbu muwafaqata ahli alkitabi fima lam yumar fihi bishay, na Bwana Mtume alikuwa anapenda afanane na ahlul kitab katika jambo ambalo hajapewa maamrisho tofauti. Taban, na hii hali ilikuwa ni katika kipindi fulani, wanasema katika kile kipindi ambacho alikuwa bado anaelekea Baitul Maqdis, alikuwa anapenda kufanana na ahlul kitab katika yale ambayo hajapewa maamrisho tofauti. Na kule kupenda kufanana ilikuwa ni sehemu kama vile ya kuwalingania katika dini, kwamba la dini ya Muhammad sio ngeni bana, unaona hata nywele zake akichana kama sisi. Kwanza anaelekea tunakoelekea, lakini pia uchanaji wake wa nywele unafanana na wakwetu, huyu ndio mwenzetu huyu. Kwa hiyo Bwana Mtume alikuwa na mantiki hiyo. Wa kana yuhibbu muwafaqata ahli alkitabi fima lam yu'mar fihi bishay, na Bwana Mtume alikuwa anapenda kuwafikiana na ahli alkitabi, yani alyahudi wan nasara, katika yale mambo ambayo hajapewa amri, yani mambo ya kiada, mambo ya kawaida. Qala thumma faraqa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ra'sa, lakini baadaye Bwana Mtume alayhi salatu wassalam naye alikuwa anapochana nywele anatengeneza mafungu mawili, nyingine anazishusha upande wa kulia na nyingine anazishusha upande wa kushoto. Kwa hiyo akaacha muwafaqatu ahli alkitab, akaacha kuwafikiana na ahlul kitab. Na anasema Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala, kana alfarqu akhir al-amrayni, yani Bwana Mtume kuchana kwake nywele kutenganisha mafungu mawili kulia na kushoto ilikuwa ndio uchanaji wake wa mwisho sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Taban, kama tulivyoeleza kwamba kupenda kwake kuwafikiana na ahlul kitab ilikuwa ni pale mwanzo wa hijra alipohamia katika mji wa Madina, na taban ahlul kitab Madina ilikuwa ndio makazi yao kwa wingi, na ilikuwa lengo ni kuwavuta katika Uislamu, lakini baadaye pakatangazwa rasmi kwamba jamani, khalifianeni na ahlul kitab katika mambo yenu takriban yote, na Bwana Mtume pia akawa anakhalifiana nao mpaka kwenye kutana nywele sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi hii ina faida kadhaa. Miongoni mwa faida an-nadhafa wa husnul hay'a muraghabun fihi, yani usafi na muonekano mzuri ni kitu ambacho kinapendwa na Uislamu, kuanzia muonekano wa nywele mpaka mwili kwa ujumla. Lakini katika mambo ya kutanabahisha kwenye nywele hapa, jamani, tuwe makini. Kuna baadhi ya wanaume wamepitiliza katika kuzitunza nywele zao mpaka wanafanana na wanawake, jinsi wanavyoziweka, wanavyozisimamia, wanavyozijali, kuna mubalagha mkubwa sana. Na Bwana Mtume alikuwa yuko kati na kati. Tutakuja kuona kwenye mlango unaofuata, hata katika kutana kwake nywele hakuwa rejareja yeye kitana kichwani kila saa yani.
Tofauti na baadhi ya wanaume leo, kidogo tu kidogo, yani hizi unaweza ukasema tabia za kike, eh? Mwanamke ndiye ambaye kila alipo, yani dakika 5 zimepita katoa kioo, makeup tena, ana renew lips zake, anaweka sawa nywele zake. Naam, mwanamume unatakiwa upendeze, lakini unapendeza kiume. Sawa sawa, unapendeza kiume. Na mwanamume wanasema katika maumbile yake tayari ni mzuri kabla hajaoga. Lakini mwanamke ameumbwa katika kupenda kupendeza zaidi kila wakati. Kwa hiyo ukiona mwanamke anapenda hivi vitu vya kupendeza pendeza, ndio maumbile yake. Lakini ukiona mwanamume naye pia kaekeza huko, hebu anza kumtilia mashaka na kumweka sawa. Na unatakiwa upendeze kwa kadri ya haja. Tusiyazungumze mengi katika haya. Kwa hiyo katika faida tunazozifuata ni an-nadhafa wa husnul hay'a muraghabun fi. Usafi na muonekano mzuri hakika ni jambo ambalo linafaa kadhalika kwa wanaume. Kuna watu wanapitiliza pia katika huo mlango. Yaani unaweza ukasema kwenye mlango wa usafi tuna makundi matatu. Tukiwazungumzia wanaume, kuna wanaume wanapitiliza katika usafi mpaka usafi wao unashabihiana mara nyingine na usafi wa wanawake. Na kuna wengine wanapuuza katika usafi, wanaona kuwa ndio dini, wenyewe wanaita azuhudi. Kwa hiyo kanzu aliyovaa haijulikani imetemwa na ngamia au na farasi. Ana uwezo wa kupiga pasi, ana uwezo wa kuvaa kanzu angalau kidogo kana sura, lakini yote hayo hayataki. Nywele hatani, kuoga pia matatizo, akioga hata mafuta ya nazi hataki kupaka. Yaani nywele, ngozi imekomaa inakaribia kufanana na tangawizi. Hawa ni ukataa kabisa usafi. Walhaqu baina tarafai naqid, lakini usawa uko hapo katikati. Toka huko kwenye uchafu na usipitilize kwenye kujipamba na ukajali mno muonekano wako. Usafi unatakiwa, lakini kwa kadri ya haja. Kadhalika min alfawaid farqu ash-sha'ri afdalu min isdalihi. Kama unataka kuchana nywele, wanasema kama zinagawanyika nywele zako, kuzigawanya ni bora zaidi kuliko kuziacha zikaporomoka zenyewe. Lakini mwisho wa siku haya ni mambo ya kiada jamani. Ndio maana tunaambiwa Mayahudi walikuwa wanafanya hivi, sijui na mushrikuna walikuwa wanafanya hivi, na Bwana Mtume hakutoka kwenye hayo mawili. Kwa hiyo hata katika kuandaa nywele zako na kuzichana nywele zako, usije na staili ambayo itakuwa ni ya ajabu, au ukaja na staili ambayo inashabihiana na wale wasiokuwa Waislamu mpaka inakuwa nembo yao. Tana nywele zako, tengeneza nywele zako kama wanavyotengeneza wengine ala sabili alada, na usafi wako uwe ni usafi wa wastani. Hadithi ya mwisho katika mlango huu, qala hadathana Muhammad ibn Bashar qala hadathana Abdurrahman ibn Mahdi qala an Ibrahim ibn Nafi' al-Makki qala an Abi Najih an Mujahid an Ummi Hani qalat ra'aytu Rasul Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dha dhafa'ira arba'in, rawahu Abu Dawud wa Ibn Majah wa Tirmidhi. Hadithi hii inafanana na hadithi ya Ummu Hani iliyotangulia, kuwa alimuona Mtume alayhi salatu wassalam nywele zake akiwa ameziweka katika mafungu manne au matunguu manne. Mwisho wa mlango huu unaozungumzia nywele za Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na khulasatul bab, mukhtasari wa mlango, inafaa kufuga nywele kama ambavyo inafaa kunyoa nywele. Kwa yule ambaye atafuga nywele basi atunze usafi wa nywele zake. Kwa wale waliojaliwa nywele zikawa zinafika kwenye mabega, zinafika kwenye masikio, si ajabu hata nywele za Mtume alayhi salatu wassalam zilikuwa zinafika hapo, ili mradi tu ufugaji wao wa nywele usitofautiane na ile jamii ambayo wanaishi. Inawezekana wewe ni Mwafrika, nywele zako ni za kawaida, usijilazimishe kufuga nywele kwamba nataka ziwe ndefu kama zilivyokuwa za Mtume alayhi salatu wasalam. Utatoka katika ada na huenda ukaingia katika mlango wa kutafuta shuhra, na hilo limekatazwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini zaidi tunaona jinsi gani masahaba walikuwa wanamjali Mtume alayhi salatu wassalam, lakini jinsi walivyokuwa wanataka kujifunza mengi yanayomhusu Mtume alayhi salatu wassalam. Wengine mpaka walikuwa wanaulizia kuhusiana na nywele za Mtume. Tumeona hapa Anas ibn Malik kaulizwa Zilikuwaje nywele za Mtume? Hivi wewe nani atakayekuja kuulizia nywele zako ukifa? Kwamba Galapo nywele zake zilikuwaje, ili iweje tukijua nywele zake? Lakini Mtume alayhi salatu wasalam kwa umaalumu wake na jinsi historia yake ilivyolindwa na kutunzwa mpaka habari za nywele zake zipo, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hii inaashiria mahaba makubwa waliokuwa nayo masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kiasi ya kwamba mpaka wanataka kujua kuhusiana na nywele za Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Leo tunatosheka na kiasi hiki. Juma lijalo insha Allah taala tutauanza mlango wa 4, babu ma jaa fi tarajjuli rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mlango unaozungumzia namna Mtume alayhi salatu wasalam alivyokuwa anatana nywele zake. Ashkurukum ala husni istima'ikum wa jazakumullahu khairan wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.